Mgombea wa ugavana huko Busia amewashangaza wengi baada ya kumteua mhudumu wa boda boda kama mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu ujao. Mgombea huyo ametetea hatua yake ya kumteua John Chemo akisema kwamba alikuwa ana lengo la kumhusisha Mkenya wa tabaka la chini katika uongozi wake. Zakias Masame anaripoti hiyo ambayo inatufungulia jamvi letu jioni ya leo.
John Chemo kutoka kijiji cha Kekalet, eneo bunge la Teso Kaskazini, ni mwenye furaha. Chemo ambaye ni mhudumu wa bodaboda mjini Malaba, kaunti ya Busia, alipigwa na butwaa baada ya mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Busia kwa tiketi ya chama cha Liberal Party of Kenya, Michael Oloo, kumteua kuwa mgombea mwenza wake. Chemo mwenye umri wa miaka 34 na ambaye ni baba wa watoto wawili, anasema ni fahari kutunukiwa nafasi hiyo licha ya kuwepo dhana kwamba wahudumu wa bodaboda ni mbumbumbu.
Mimi niliweza kufikiwa na wale chief campaigners wa Mr. Oloo, wakanifikia na wakaniuliza kama ningeweza kutembea naye katika safari hiyo ya uaniaji ugavana.
Chemo ana shahada ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Moi na alifuzu Disemba mwaka 2015.
Na hiyo elimu yangu yote saa hizi naweza sema tu ninaifanyia kwa pikipiki, maanake kazi imekuwa adimu.
Licha ya kuwa msomi, ukosefu wa kazi umemsukuma kufanya kazi ya bodaboda, kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Na je, mkewe Serafini Abonyo alipokeaje taarifa ya uteuzi wa mumewe?
Mimi nilimkataza for the first time. Nikamwambia hii ni utani kwa sababu mtu hawezi tokea huko akuja tafute mhudumu wa pikipiki akuwe naibu wake. Lakini vile Mr. Oloo waliinsist wakarudi for the second time, nikamwambia now go for it.
Ilinigusa moyo nikasema, mtoto wangu, haikosi hii imetokana na Mungu mwenyewe.
Hatutatarajia hao watumie nguvu, wache wause sera zao.
Wahudumu wa bodaboda mjini Malaba wamesifia hatua hiyo wakisema imewapa hadhi katika jamii na kwamba wanajivunia uteuzi huo.
Na kama leo bodaboda anaweza patiwa tunuku la kufanyika naibu wa gavana, sisi tuna furaha sana.
Nikasema tutoke na yeye chini, tupande juu, tufanye kazi kwa sababu ya watu wa Busia. Manake serikali ni ya watu wa chini, si ya watu wa juu.
Zakius Masame, NTV, Busia.